Bana, leo tupo hapa mjengoni Clouds Media. Tumekuja hapa kumtafuta ndugu yangu hapa. Kila siku tulikuwa tunapishana, tunaenda huku tunaenda huku, lakini leo hatimaye tumeweza kufanikiwa kukutana na kuna jambo ambalo tunataka tulijadili hapa. Tupo Clouds na nimeweza kumtafuta ndugu yangu Yahya Njenge. Mi naitwa Amani Ndimbo. Vimba Media ndio iko hapa na nyuma kamera ni Dismas Hilal. Ndugu yangu, kwanza kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Naona
Hii Senegal.
Senegal. Lakini kidogo mambo
Usihangaike sana. Tushakaa pembeni. Kwako ni kwako, huwezi kukimbia kwa sababu ya kushindwa.
kwa sasa hivi tumekaa kwa Morocco.
Ndio wanaotuwakilisha sasa hivi. Tunakwenda nao sawa hao.
Na leo hatimaye sasa robo finali ya kwanza kesho, ya nusu finali ya kwanza kesho ya pili.
Kesho nusu fainali ya pili. Na nadhani kesho ndio nusu fainali ambayo kwa Afrika tunaisubiri zaidi kuona kama Morocco anaweza akafanya kitu mbele ya timu ya taifa ya Ufaransa, lakini kwa nidhamu yao ya namna wanavyocheza inatupa matumaini kwamba inawezekana tukashuhudia kitu tofauti, inawezekana tukashuhudia timu ya kwanza ya Afrika ikicheza fainali kwa namna ambavyo Morocco, hata ukitazama safari yao, unajua unapopita njia ngumu mara nyingi inakujenga kadri siku zinavyokwenda. Kama ulikuwa kwenye kundi ambalo limekukutanisha na Croatia ambao nao wako nusu fainali, kundi limekufanya ukutane na Ubelgiji ambao walikuwa wakipewa nafasi wakaishia njiani. Baada ya hapo unakwenda kukutana na timu ya taifa ya Hispania, unatoka unaenda kukutana na Portugal.
Wote vigogo hao.
Ya kabisa, yani ni safari ngumu sana ambayo kwa namna yoyote ile naamini Morocco amejiandaa kisaikolojia kukutana na timu ngumu.
Bwana, asante sana, madini ya kufa mtu hayo. Lakini kubwa mimi nimekuja hapa kuweza kujadili mambo mawili. Jana tumeona kwa shauku kubwa sana Watanzania walikuwa wanasubiria draw ya klabu bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ambapo klabu bingwa ndo kubwa, shirikisho ya chini kama ilivyokuwa tu UEFA Champions pamoja na Europa. Hatimaye sasa makundi yakaweza kupangwa. Nataka tuanze kwenye kundi la Simba ambalo ni kundi C, bila shaka. Wekundu wa Msimbazi Simba, Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini pia yuko na Vipers ya Uganda pamoja na Horoya. Horoya ambao amechezea Heritier Makambo, lakini pia kama unamkumbuka Coutinho ambaye alichezea Singida United, alishaye kucheza kule. Tunalichambua kundi hili kivipi? Bado tunaweza tukasema Simba kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya vizuri kwenye makundi, na ikiwa kauli yao kwa Mkapa toki mtu, tunaweza tukategemea Simba anaweza kufanya maajabu.
Ya, mimi nafikiri Simba kufuzu ama kufanikiwa kusonga mbele kwenye kundi la kwenda robo fainali kwa sasa inaweza isihesabike kama ni maajabu, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari ameshavifanya. Tena inawezekana amewahi kufanya hivyo akiwa na wapinzani ambao ni bora zaidi ya hawa ambao wamepangwa nao. Kama Simba aliweza kufanya hivyo akiwa na kundi ambalo yuko na Al Ahly, tena unapata point mbele ya Al Ahly wakati huo nafikiri alikuwa ni bingwa mtetezi. Ya, unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo kwa Simba viko ndani ya uwezo wake, lakini kwa kulitathmini kundi lenyewe, mimi naweza kusema kwa mtazamo wangu ni kundi la wastani. Siwezi kuliita kundi gumu sana na sio kundi rahisi sana, ni kundi tu la wastani, kwa sababu nawaona Raja ndio wakubwa zaidi, ambao wao kwa namna yoyote unaweza ukasema ndio timu ambayo inakuwa inapewa nafasi kubwa ya kuungana na timu nyingine moja zitakazokwenda katika hatua ya mtoano. Raja Casablanca msimu uliopita nafikiri waliishia robo fainali, walifungwa na Al Ahly ambayo Ahly ambaye alikwenda mpaka fainali. Unaona kiu yao kubwa Raja ni kuona wanakwenda kuwa mabingwa wa hili kombe. Kwa sasa nchini Morocco, Wydad anaonekana ndiye ameshika hatamu za kulishikilia soka la Morocco. Raja hiki kitu sio kitu ambacho anakipenda, anatamani yeye ndiye awe mkubwa kwenye mpira wa Morocco. Kwa hiyo naamini anakwenda kwenye kundi ambalo yeye anajiona ni mkubwa kwenye kundi, na naamini hata mimi kwamba kwa ubora wa kikosi chao, kwa thamani ya timu ambayo wako nayo, wanayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye hili kundi. Lakini timu ya pili Horoya kutoka Guinea. Horoya, umezungumza hapo mwanzoni Amani kwamba wamepita kina Heritier Makambo, wamepita kina Tafadzwa Coutinho. Ukitazama Horoya sasa hivi ni kati ya timu ambazo zinapitia changamoto kidogo kiuchumi tangu kutokea kwa mabadiliko ya kiutawala, kwa maana ya mmiliki wa timu kuamua kukaa pembeni, anamwachia timu kijana wake. Timu imetikisika sana kwenye suala la kifedha, na ndio maana hata baadhi ya wachezaji wakubwa wamekuwa wakiondoka Horoya. Msimu uliopita walikuwa kundi moja na Raja Casablanca, kitu kizuri sana kwao hiki, lakini walimaliza wakiburuza mkia kwenye kundi. Unapata picha kwamba ni timu ambayo ni kubwa sana nchini Guinea, Hawana rekodi mbaya sana Afrika, lakini changamoto za kiuchumi ambazo wanazipitia kwa miaka ya hivi karibuni zinawabana sana kufanya vizuri. Kwa hiyo wao sidhani kama wanaweza kuwa na nguvu kubwa sana ya kutoa changamoto, japokuwa kwa level iliyofikia ni michuano ya ligi ya mabingwa na imani kwamba kuna kitu japokuwa kwa uchache anaweza akakifanya. Lakini mpinzani wa mwisho ukiachana na Simba ambayo nafikiri kuna vitu vingi tunavifahamu, Vipers. Vipers kutoka Uganda, wao nadhani ni timu ambayo inajitafuta. Kitu kizuri ambacho pengine inawezekana kikawa kinatisha wengi ni kuwa aliitoa TP Mazembe, alivuruga safari ya TP Mazembe, yeye ndo akabaki kwenye makundi ya ligi ya mabingwa. Lakini kwenye uhalisia kwa mzani, Vipers ni timu ambayo kufika kwenye makundi nadhani wao tayari ni mafanikio, wanahesabu kama sehemu ya mafanikio. Kwa miaka mingi Afrika Mashariki, kwa takriban miaka mitatu minne, Simba ndio timu pekee ambayo tumekuwa tukiiona ikienda katika hizi level. Kwa maana hiyo Vipers walipofika tayari ni sehemu fulani ya mafanikio yao. Kwa hiyo ambacho nakiona kinaweza kikawa challenge kwa Simba kwa mechi yao dhidi ya Vipers ni haya mazingira ya kufahamiana vizuri. Timu zinatoka ukanda mmoja. Mbaya zaidi ligi ya Tanzania imekuwa ligi maarufu kiasi ambacho Vipers wanaifahamu deep sana Simba, pengine inawezekana kuliko hata Simba wanavyoifahamu Vipers. Kwa hiyo unapata picha ugumu namna utakavyokuwa. Vipers wameshakuja mara kadhaa Tanzania. Kwa hiyo mechi hizi mbili za Simba na Vipers, ya Benjamin Mkapa na ile itakayochezwa Uganda, zote ni mechi ngumu sana zitakuwa kutokana na mazingira ya kujuana na aina ya soka. Soka la Afrika limegawanyika kwenye kanda. Kila ukanda aina yake, yani timu zinazotoka ukanda fulani unakuta aina yake ya soka inafanana. Afrika Mashariki aina ya mpira wa timu zinazotoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania ni vitu ambavyo vinafanana. Kama ambavyo kaskazini mwa Afrika timu nyingi za Kiarabu namna yao ya kucheza inafanana. Kwa hiyo huu mfanano wa Vipers na Simba inawezekana nao pia ndio ukaleta ugumu kidogo katika mazingira ya kundi.
Simba wakifanye nini hasa? Tumeona mashabiki wengi wanakuwa kama hawana imani na timu yao. Ukija kuangalia kwenye mechi za nyumbani Simba mashabiki wanakuwa wadogo sana, lakini mechi za kimataifa wanajitahidi, wanakuja kwa wingi. Lakini aina ya kikosi cha Simba wanamtegemea mtu kama Moses Phiri ambaye ana uzoefu mkubwa na michuano ya kimataifa, na tunaona walivyofuzu kwenye hatua ya makundi, ameipush Simba kwenye michezo miwili ambayo amecheza. Lakini ukija kuangalia wachezaji wengine ambao wana experience, wakina Sadio Kanouté, wakina Pape Ousmane Sakho, kitu gani ambacho wakifanye? Wanamhitaji Cesar Manzoki ambaye inasemekana deal done, hatujajua, lakini tukiona pale official Simba wameweka katika page yao, tunaweza tukasema basi Cesar Manzoki amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Nini wakifanye kuelekea katika michuano ya kimataifa ili waweze kufaidika zaidi?
Ya, cha kwanza kabisa kabla ya kufikiria kufanya maboresho ya timu, nadhani cha kwanza ni kufanya vizuri kwenye kufanya tafiti, kuzifahamu vizuri timu pinzani ambazo unakwenda kukutana nazo. Mwanzoni nilisema hapa kuhusu Vipers na Simba kwamba Vipers wanaweza wakawa na faida ya ziada ya kuifahamu vizuri Simba kwa sababu ya namna ambavyo ligi yetu imekuwa maarufu, inaonyeshwa kwenye TV karibu michezo yote. Kitu ambacho kinafanya si tu Vipers, hata Raja Casablanca, hata Horoya kutoka Guinea wana uwanja mpana sana wa kuzipata clip za mechi za Simba na kuitambua vizuri Simba kuliko namna ambavyo Simba yeye atakavyokuwa anapambana kutafuta kuijua Horoya ikoje. At least Raja Casablanca unaweza ukapata kidogo baadhi ya clip, lakini Horoya unakuta kuna ugumu, au Vipers kuna ugumu kwa namna fulani kuweza kupata. Kwa hiyo kwa taswira hiyo unapata picha kwamba wapinzani wengi wana nafasi ya kuifuatilia vizuri Simba. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kujipa kazi kwanza ya kufanya vizuri kwenye swala la kujua wapinzani wao strengths iko wapi, pengine na weakness zao ziko wapi, ili utakapokutana nao wewe unajua unaingia kwa staili ya namna gani. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni issue hii ya kuboresha sasa kikosi. Kwenye maboresho ya kikosi nadhani msimu huu Simba eneo la kwanza ambalo nadhani wanatakiwa kuliboresha eneo la ushambuliaji. Ukifananisha na miaka miwili mitatu iliyopita, Simba ilikuwa ina safu ya ushambuliaji ambayo anaweza Kagere asikupe kitu akakupa kitu John Bocco, maisha yakaenda. Anaweza John Bocco asikupe kitu akatokea Luis Jose Miquissone akaamua mechi, maisha yakawa yanakwenda. Asikupe kitu Miquissone, Clatous Chama anaweza akakupa kitu, maisha yakaenda. Chris Mugalu, kwa unakuta una wachezaji kama watano hivi wana nafasi ya kuiamua mechi kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini sasa hivi Simba inaonekana kikosi chake kwa namna kubwa sana kwenye swala la upatikanaji wa magoli imemwegemea zaidi Moses Phiri, ambaye anaelewana vizuri sana na Chama. Maana yake kilichotakiwa Moses Phiri apate watu wengine angalau watakaoweza kumpa msaada katika siku mbaya kazini kwa upande wake. Nafikiri utaona kwamba kuna nyakati walikuwa na Dejan ameondoka, maana yake kwa namna yoyote nafasi aliyoiacha Dejan izibwe vizuri. Anazungumzwa Cesar Manzoki, kama ataweza kupatikana dili itakamilika na akaweza kukriki haraka, ni kati ya washambuliaji bora kabisa ambaye anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa klabu ya Simba. Nimeona pia ziko taarifa zinamhusisha Miquissone tena. Kwa hiyo yote haya kama ni namna gani wao wenyewe watafanya, lakini kwa vyovyote vile ni lazima Simba ipate nyongeza kwenye safu ya ushambuliaji. Wana wachezaji wengi sana eneo la ushambuliaji ambao hawana viwango vya kuendelea. Watu kama kina Pape Sakho leo wanaweza kukupa kilicho bora, kesho akapotea. Watu kama Peter Banda leo wanaweza kukupa ubora, kesho akapotea. Watu kama Kibu Dennis Prosper sasa hivi mzigo ushakuwa mkubwa sana mabegani mwake, kila mtu anamtazama yeye kwa jicho baya. Tayari kuna namna ambavyo ukimtumia kwa fujo unaweza ukajikuta unampoteza kabisa. Kwa hiyo ni lazima umpunguzie kidogo matumizi. Kwa hiyo unampunguziaje matumizi? Lazima uwe na mtu ambaye ana ubora zaidi aweze kufanya kazi badala yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo eneo la ushambuliaji Simba wanatakiwa kuhakikisha linaimarishwa. Lakini eneo jingine ambalo naona linahitaji pia uimara ni eneo la midfield. Sina shaka sana na defense. Eneo la midfield kwa maana ya kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao havipo katika ile sura ambayo tulizoea. Jonas Mkude inaonekana kwa namna fulani amedrop, sio yule tena. Kuna usajili wa mtu kama Victor Akpan mpaka leo haujalipa, maana yake kwa namna yoyote kama sio kuimprove Akpan basi Simba itafute mtu mwingine. Lakini kuna nyakati nyingi muhimu wanapitia changamoto ya majeraha ambayo huwa anayapata Sadio Kanouté, kitu ambacho nacho ni hatari sana. Unaweza ukawa unakwenda kwenye nyakati hizi ambazo ni muhimu ukakuta unamkosa Sadio Kanouté. Nani anaweza kuwa partner wa Mzamiru ili maisha yaweze kwenda? Inakuwa kidogo ni stress kwa mwalimu. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia wanahitaji kulifanyia maboresho ili waweze kuwa bora na pengine waweze kuwa washindani katika kundi lao.
Bana, nilikuwa na YAHYA Njenge kutoka Clouds Media hapa. Tumepata madini mengi sana kuhusiana na group stage ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, ambapo shirikisho yupo Young Africans, lakini pia klabu bingwa yupo wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Instagram tunapatikana?
YAHYA Njenge kama ilivyo tu.
Akija pale anapata madini ya kutosha.
Vile vile tu tunaishi mo.
Tunaishi humo bwana, poa. Mimi Instagram napatikana kwa jina la Ndimbo Amani, unaweza kunifollow, lakini pia kameramani wangu anapatikana kwa Kiziwano. Ukimsearch tu pale unaweza kupata madini yote ya kutosha. Lakini sisi hapa tunapatikana kwa Vimba Media. Ukitusearch tu pale unaweza kutupata na utapata story zote za michezo. Lakini pia usisahau kusubscribe. Lakini pia hii ndiyo story nzuri sana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kuna vitu vingi sana vimezungumziwa hapo. Kama shabiki, hata kama kiongozi utakaa chini na kuangalia, basi kuna kitu ambacho utaweza kukipata kupitia hapa. Mimi nikushukuru sana na asante.